Nataka tuangalie kidogo kabla Mwamnyanyi kuja kugusia namna ambavyo ubora na pengine umuhimu wa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga, walau kidogo tukajirudishe namna ambavyo Stephane Aziz Ki alikuwa akifanya mabalaa yake anapokuwa dimbani. Wakati hayo yanaendelea, unaweza ukagusia hizi namba. Karibu.
Ukimwangalia Azizi kwanza ni katika makundi ya wachezaji ambao wako gifted. Watu wengi ambao tunatumia miguu ya kushoto, maana mimi mwenyewe natumia mguu wa kushoto. Kuna namna ambavyo kama una uwezo mkubwa, una uwezo mkubwa. Kama hauna uwezo, unakuwa hauna uwezo. Azizi amekuwa na uwezo ambao ni technical mkubwa kuliko wachezaji wengi sana, lakini umeundwa kwenye uwezo wake wa kutumia mguu wa kushoto.
Kushoto.
Watu wengi wanaotumia miguu ya kushoto, sasa hii nikwambie kwenye proof ya science, watu wengi ambao wanatumia mguu wa kushoto au mkono wa kushoto wanaambiwa wako gifted kwa sababu ya uwezo wa kuwa karibu, yani upande wa kushoto na kuwa moja kwa moja direct na sehemu yako wewe ya hemisphere kwa ajili ya calculation.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nguvu ya kuweza kukokotoa jambo na kutenda inakuwa kwa mara moja, na hiyo imemfanya Azizi amekuwa magician, ukijumlisha sasa na uwezo wake wa ubora wa kiufundi ambao amekuwa nao kwenye miguu yake. Challenge ambayo Azizi amekuwa nayo ni moja tu. Azizi si mtu ambaye ana pesi, yaani kasi kwamba Azizi mtakimbia, mtashindana, mtafanya hapana, ila eneo la stamina na nguvu, mimi nishati hiyo hanayo kubwa, hana kubwa sana, lakini nguvu anazo, na nguvu inakuja kuanzia kwenye kushuti pamoja na maeneo mengine ya kuweza kujisimika, kwa maana ile stamina aliyokuwa nayo. Sasa hiyo imemfanya Azizi aweze kutumiwa na walimu kwa kadiri ambavyo alivyo. Ndio maana uko unamuona Gamondi alipokuja tu amemfanya Azizi asicheze zaidi kwenye eneo la katikati kuelekea kwenye goli la timu pinzani, kaamua kumchezesha kwenye eneo la 14 kuelekea kwenye eneo la finishing area. Sasa akiwa kwenye hilo eneo na ubora wake ambao amekuwa ni technician, ndio maana anatengeneza nafasi na anafunga magoli. Lakini kingine ambacho Azizi amekuwa nacho ni namna gani ambavyo amekubali kucheza na wenzie kwenye timu.
Sawa sawa.
Na hii ndio moja kati ya silaha kubwa sana ambayo Yanga wameitengeneza. Yaani kuna timu kwa mfano zinacheza kwa ukubwa wa mchezaji kama Azizi, angeweza kuwa anaamua kuwa mchoyo kufanya vitu anavyojisikia yeye.
Sawa sawa.
Lakini Azizi akifunga magoli kuna namna ametengenezewa, au yeye akitoa pasi za magoli kuna namna amefanyaje, amewatengenezea watu wengine. Kwa hiyo ule ubora ambao nafikiri ni msingi sahihi ambao umeupata kwenye football acquisition umemtengeneza kuwa bora, lakini vile vile kuwa gifted kwenye namna ambavyo kipawa chake amepewa yeye mwenyewe tu kama zawadi na Mwenyezi Mungu, kimeongezeka ufanisi.
Ndio.
Lakini club pia ambayo ameichezea kwa maana Young Africans kuwa kwenye msimu bora, wachezaji kuwa na ufanisi na kutengenezwa kitimu imesababisha Azizi kuwa namna hiyo.
Ni mchezaji muhimu kiasi gani kwa Young Africans, Stephane Aziz Ki, na Yanga itanufaika kiasi gani kuwa na huyu mchezaji kwa msimu miwili? Lakini kuna mjadala mwingine mkubwa ambao umekuja wakati tunakwenda kujibu haya maswali. Tunafahamu kwamba yeye ni bora. Kwa nini anapewa mkataba nusu nusu? Ni kipimo sahihi kwa mchezaji wa kaliba na tajriba ya Aziz Ki kupewa mkataba wa miaka miwili?
Wakati anajiunga na Young Africans alisaini mkataba wa miaka miwili ambao ndio umemalizika hivi karibuni baada ya msimu huu kumalizika, msimu uliopita kumalizika.
Ndio.
Muda huu tena kwenye kipindi hiki taarifa kutoka Young Africans inathibitisha kwamba amesaini mkataba mwingine wa miaka miwili ambao utamfanya kubakia Yanga mpaka 2026.
26.
Nachojaribu kuangalia kwenye huo muda wa mkataba kati ya Yanga na Aziz Ki ni kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni yale makubaliano binafsi kati ya mchezaji na klabu, kwa maana ya klabu kuona kwamba wanawezaje kuafford kumpa mchezaji wa namna hii gharama zote ambazo tutazihitaji kwa ajili ya kusaini mkataba wa muda mrefu, kwa sababu sio rahisi kumhodhi mchezaji wa namna hii kwa muda mrefu kwa kiwango cha pesa ambacho atakuwa anakihitaji. Kwa hivyo vyote ambavyo itakuwa, kama unahitaji kumsaini kwa kipindi cha miaka 3 au miaka 4, maana yake ni kwamba gharama ya kumsaini huo mkataba itakuwa ni kubwa tu. Kwa hiyo klabu itahitajika kutumia pesa kubwa kwa ajili ya kumsaini mchezaji wa namna hii.
Lakini kingine ambacho pengine najaribu kukiangalia ni jinsi ambavyo mchezaji mwenyewe anaweza akawa anaona kwamba kama atajicommit kuwa na mkataba wa muda mrefu zaidi, let's say miaka 4 au miaka 5, inawezekana katikati kukawa na kiwango ambacho yeye mwenyewe atakuwa amejiongezea zaidi, thamani yake ikawa kubwa zaidi sokoni, inaweza akawa anapata room ya kutoka kama free agent. Maana yake ni kwamba kama atakuwa yuko free, inaweza ikawa rahisi kwake kuweza kuruhusiwa na kuondoka kwenda sehemu nyingine katika kipindi ambacho atakuwa yuko nacho hapa. Lakini kingine ni nature ya mazingira yetu. Ni nadra sana kuona wachezaji wakipewa kandarasi ya muda mrefu. Wachezaji wengi wamekuwa wakipewa kandarasi ya miaka 2, ikizidi sana miaka 3. Mchezaji akipewa kandarasi ya miaka 4 ndio inakuwa ni story mpya. Yaani kwa nini huyu amepewa mkataba miaka 4? Lakini kwa nature ya wachezaji wetu na mazingira ambayo tuko nayo, mara nyingi imekuwa ni mkataba miaka 2, tena wengine anakupa mwaka mmoja, lakini almost ni miaka 2 ambayo wachezaji wengi wamekuwa wakipewa kwenye mazingira ya ligi yetu
Nimeuliza miaka 2 kwa Stephane Aziz Ki kwa sababu ya current performance ambayo yuko nayo kwa sasa, lakini pia zile heka heka ambazo alikuwa anazipata Young Africans na mashabiki wao. Ni sahihi kwa ubora wa mchezaji aliouonyesha, kwa sababu pia hili si kwa Simba, kwa Yanga tu, hata kwa Simba ilionekana mashabiki wengi sana wa Simba kama vile hawakupendezwa na kile ambacho kimejitokeza kwa Chama kuondoka kwenye nyakati hizi.
Unajua mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Kuna wakati klabu inaweza ikaona umuhimu wa kukaa na wewe kwa muda mrefu, lakini wewe ambaye ndio umekuwa hitajio la klabu pia ukaweka condition zako kwenye muda wa kukaa, kwa sababu na wewe mpira ni sehemu ya biashara. Leo Aziz angekuwa kaingia kwenye mkataba wa miaka 4 na Young Africans kwa kufanya vizuri msimu uliopita, Yanga wangeendelea kuwa wana enjoy kwamba tulimpa mkataba wa muda mrefu na bado ni mchezaji wetu kihalali na hatuna mashaka yoyote. Lakini Azizi kama angetaka kuondoka Young Africans ingemsumbua, kwa sababu lazima timu inayokuja ije kuvunja mkataba kwa kuwasiliana nani na Young Africans.
ya Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo asingekuwa na room ya kutengeneza demand nyingine kwenye mkataba wake ili aweze kupata fedha ambazo anazihitaji. Lakini cha pili ni uhalisia wa vilabu vyetu kutokuwa bado kwenye uchumi mkubwa.
Sawa sawa.
Ukienda kwa mfano usajili ambazo wanazifanya Ahali, angalia timu za Afrika Kaskazini nyingi, MC Alger, angalia Kipre Cheche amekwenda, Junior kumradhi, amekwenda kasaini miaka 4.
MC Alger, Kipre Junior. Ndio.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu uwezo wao, msuli wao wa kiuchumi ni mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hata sisi kwa mfano tukasema Azizi, unataka kukaa hapa nataka bilioni 2.